Mathayo 13, utusomee mstari wa pili ukienda hivyo mpaka hapo mstari wa 8.
Mathayo Mtakatifu 13 kuanzia mstari wa pili hadi wa nane. Wakakusanyika makutano wengi, hata akapanda chomboni akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani. Tatu, akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Nne, hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingi zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Tano, nyingine zikaanguka penye miiba na pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina. Sita, na jua lilipozuka liliungua na kuwa hazina mizizi, zikanyauka. Saba, nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nane, nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30.
Haleluya! Hiyo ni mifano ine ya mbegu ambazo zilipandwa na mpanzi. Haleluya! Last week tulikuwa tunazungumzia kwa nini tusahau tu neno la Bwana. Kwa nini hatujasahau mambo yale tulifunzwa kijamii? Kwa nini hatujasahau mambo yale tulisoma shuleni? Na kwa nini tukisomewa neno baada ya wana hawa hatukumbuki hata tulisomewa wapi? Na kwa hivyo ninaendelea na hiyo neno, na leo nataka kuzungumzia mbegu. Kristo alipeana mfano wa mpanzi wa mbegu, na akasema mpanzi alipokuwa anapanda, kuna mbegu zilianguka kwa barabara, na kwa hivyo ndege wakaja wakasikula. Akapeana akasema kunazo zilianguka kwa udongo, lakini mchache, na kwa hivyo jua ilipotokea sikakauka na sikaanguka. Na kuna zingine zilianguka kwa mawe, na kuna zingine saine zilianguka kwa miiba. Haleluya! Nataka kwanza kuzungumzia hizi mbegu nne ambazo zilianguka kwa matatizo mengi. Bwana Yesu ainuliwe. Na nataka tuangalie mimi na wewe, sababu sisi ndiyo mbegu ya Mungu na tumepandwa, na ukweli ni kwamba sisi tunastahili tusae, na nitakwambia kwa nini. Sababu kuna gharama imelipwa kunihusu mimi na wewe. Namba 2, kuna msaada ambao umepeanwa baada ya Kristo kutuombea msaidizi, na kwa sababu yao mambo mawili tunastahili kusaa. Bwana Yesu ainuliwe. Ni kweli kabisa, unaweza kupata unapenda kanisa na unafali kanisa, lakini pamoja na ukienda kanisani haushiki kitu. Kuna watu washaijipata kwa hiyo, na unaweza kuwa unapenda pasta na kwa hivyo unasema hey, wacha niende hiyo kanisa sababu napenda pasta, lakini ukweli ni kwamba kile unastahili ni kushika neno lile Bwana anaongea na ile huduma ambayo anakuneemisha kuipata. Lakini saa zingine unaweza kupata hatushiki, na ninataka leo tujiangalie kama mbegu ya Bwana na tuangalie ni kitu gani ambacho Mungu amefanya maishani mwetu na kinawili. Mwanzo, kitu cha kwanza ni kujiuliza, Kristo akirudi atanipata? Hebu uliza jirani, Kristo akirudi atakupata? Haleluya! Uliza jirani kama ana hakika Kristo atampata. Haleluya! Kwa sababu kuna usuni mkubwa sana mkulima akitayarisha shamba lake na apande, arudi aende shambani na apate hakuna mazao.
Kuna huzuni mkubwa. Na katika Injili ya Yesu Kristo hii jambo ameipeana kwa sura nne. Kuna wakati hata alioneshana katika kitabu cha Luke, walipopita kwenye mtini wakataka matunda, alikuwa njaa, ikawa haina matunda, na akasema matunda yako hayataliwa. Na kesho yake asubuhi wakipitia pale wakapata ile mti imekauka. Hiyo ilikuwa nataka kutuonesha kuna uwezekano wa mti ule ambao umetayarishwa na una mazao unaweza kukauka na kunyauka na kuangamia. Na wacha nikwambie mpendwa, kuna huzuni mkubwa sana unapatanga mtu ikiwa alipata nafasi ya kufanya mtihani na akaanguka. Bwana Yesu ainuliwe. Na ni vizuri ufahamu kwamba mwenye usikia uchungu na huzuni ni mwenye alifanya mtihani akaanguka, sio mwenye alikuwa hiyo shule. Bwana Yesu ainuliwe. Ule ako shule lakini hajafanya mtihani hawezi sikia vile ule aliyofanya mtihani akaanguka vile anasikia. Na mwanadamu ameumbwa akiwa na hii jambo la I must overcome. Na unajua sisi tulisomeshwa masomo ya 844, na masomo ya 844 ni masomo ya competition. Nashukuru Mungu sababu ya hii curriculum mpya imeletwa ambayo imekuja kuokoa pesa za wazazi, lakini bado hawajajua sababu. Nimeshuhudia wazazi wakitumia hela mingi sana kupeleka watoto kwa shule za boarding za hela nyingi wakati wa 844. Mtoto anaenda mpaka class 8 anafanya mtihani, kile ametoka nacho tu ni Kisungu, kuandika na mahesabu basi. Anaenda form 1 anatumia pesa mingi mpaka shamba inauzwa, anafanya form 4 anatoka tu na ile Kisungu na mahesabu na language. Haleluya! But in environment ana career yote kwa miaka hiyo yote, miaka 8 primary, miaka 4 secondary, mtoto ndio huyu mtu mzima, ako na vyeti inasema amepita na A, amepita na B, lakini hana career yoyote. Ni sawasawa na mtu ambaye hajaenda shule hata siku moja. Na kwa hivyo nashukuru Mungu sababu ya hii curriculum imeletwa mpya ambayo mzazi atagharamika kulipa shule na kusomesha mtoto, lakini tayari mtoto wa grade 12 anaweza kuajiriwa na apate kazi. Haleluya! Na kwa hivyo tumekuwa na hasara kubwa sana, tuna invest kwa masomo hewa, masomo yenye hayana faida kabisa, ya kwamba mtoto atapewa career when he's in college ama university. Na kwa hivyo tumepoteza watoto wengi sana ambao walitumia hela nyingi sana za wazazi na hawakutokea wakiwa kitu. Bwana Yesu ainuliwe. But today we are lucky because a child of grade 7 can do something, ako na career. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo nashukuru sana kwa sababu ya serikali yetu upande huo, na nataka kuambia kwamba kuna curriculum ya kiroho. Haleluya! Na Yesu alipopeana mfano huu alipeana ndiposa wakati ule tunaokoka na tunaingia katika mpango wa Mungu tuwe makini ili tuweze kujiangalia. Unajua mpendwa, usipojiangalia, ukweli ni kwamba hata pasta wako hawezi kuangalia. Nafikiri masaa yale tuko mimi na wewe ni machache sana kuliko yale wewe uko wewe na wewe. Halo, masaa yako na wewe ni mengi kuliko masaa yako na mimi. So you can be a good keeper of yourself in Christ Jesus. And so what I believe all of you, because of the testimony, and we prayed for you for salvation. You are born again. You are here because you are born again. You are here because you love Jesus. You are here because you understand ya kwamba Yesu alikufia msalabani kwa ajili ya maisha yako. Lakini pamoja na hayo, nataka kukuambia Hatuko kwa mashindano katika ufalme wa Kristo. This is not 844 classes. Tuko kwa nafasi ya kila mtu kwa nafasi yake. You need to do the best on your time because hakuna mtu atakushinda. Kristo alisema nimeenda kuandalia makao yakimalizika nitakuja kuwachukua. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo kila mmoja anaenda makao yake na kila mmoja anarembesha makao yake. Basi wewe, ikiwa wewe ni mbegu, lazima uelewe inakustahili ufe na ufufuke na Yesu, kama vile Wakolosai inatuambia 3, ikiwa tumekufa na kufufuka na Kristo katika ubatizo wakati tulipotiwa kwa maji, basi sisi tu kiumbe kipya, na viumbe vipya vinaweza kufahamu njia ya Bwana. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo ninashangaa kwa sababu gani huwa tunasahau neno, lakini vitu vile vingine tunavikumbuka. Na ni huzuni mkubwa, nataka ujiangalie leo wewe mwenyewe, uangalie umefika wapi na Bwana, umeitanishwaje na Bwana, unatembea namna gani na Bwana, wewe na Bwana mmekanyanga namna gani? Jina la Bwana liinuliwe. That you may watch yourself in Christ Jesus, because you are a seed and the planter is waiting for you to grow. Lakini huwezi grow ama huwezi kukua na uwe na mazao ikiwa hautakubali kufa na kufufuka na Yesu. Bwana Yesu ainuliwe. Katika kitabu cha Mathayo 6:33 inasema, tafuteni ufalme wake kwanza na utakatifu wake, na haya mambo mengine yote mtazidishiwa. Haleluya. Na ninataka kuambia kwamba uko na nafasi nzuri ya wewe mwenyewe kutafuta ufalme, na ukisha itanishwa na ufalme na ukiingia katika ufalme pekee, watu wote watakuja kwako, watakuwa commanded to serve you. Hallelujah. Like the way I'm graced today to serve you in the gospel. Hallelujah. Na wewe pia utakuwa umeneemishwa, na utakuwa umeneemishwa kwa kila njia ya mahitaji yako, kwa sababu umeanza kukua. Bwana Yesu ainuliwe. Na nilihuzunika sana nilipokuwa nikiangalia hii neno. Mbegu hizi nne amepeana mfano, barabarani zikaanguka. Unajua, unaweza kusema ni watu wale waliokoka na wakarudi nyuma, hawako kanisani. Lakini nataka kuambia hao watu hawako kanisani wako na nafasi nzuri sana ya kuokoka, sababu they know. Haleluya. Ukiona mtu akiwa mzee anarudi shule, anajua shule, alishaikuwa shule. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini kuna watu wako kanisani na mbegu iliyopandwa yake Bwana imeshanyakuliwa na ndege. Kristo anajua kile anatuambia kwamba tukizingatia tutapata mavuno. Na wakati wote ukisikia seed and planting, kuna kingine ambacho unasikia ambacho hujakisikia. Bwana Yesu ainuliwe. Hicho kingine ambacho unakisikia ambacho hujakisikia ni harvest. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna kitu kingine hujakisikia ambacho kinaitwa harvesting. Kuna kitu kingine ambacho kinaitwa fruits. Sababu mahali popote kuna seed, kuna next ni planting, na third ni fruits, and fourth ni harvest. Hallelujah. So sijui uko kiwango gani katika hizo step nne, lakini ukweli ni kwamba sisi wote hatuko kwa harvest, but we are waiting for the harvest. Hallelujah. Na ni huzuni sana kama Kristo anaweza shuka saa hii na tarumbeta ipigwe na upatikane unabaki na uko kanisani. Afadhali yule anabaki akiwa kule nje, sababu anaweza Kupiga duru na aseme Bwana ni rehemu, na neema ya Mungu haijawahi anguka juu yake. Lakini yule yuko kanisani katika neema, lakini kile ambacho kimewekwa ndani yake ambacho kitafanya ufalme wa Mungu mfahamu kimeng'olewa. Haleluya! Sijui wewe ni hii iko barabarani, ama wewe ni ile iko kwa mchanga mchache, ama ile iko kwa mawe, ama ile iko kwa miimba. Haleluya! Lakini nataka leo tujiangalie. Are you growing in the Lord since you received Jesus as your savior? Kuna kitu kinafanyika? Is there any impact of spiritual? Haleluya! Sababu mpendwa, ni vizuri ustandi maisha yako katika Bwana, ndiposa usije ukawa tu katika basi lakini hauna tikiti. Bwana Yesu ainuliwe. Na ni huzuni mkubwa. Lakini pamoja na hayo, nataka kuangalia mstari wa 8 ambao unasema, na mbegu nyingine ilianguka kwenye udongo, udongo mwema. Hii mstari wa 8 inasema mbegu nyingine zilianguka kwenye udongo mzuri, ambapo zilitoa mazao, nyingine mara mia, mara mia, mara mia, nyingine mara 60 na nyingine mara 30. Mwenye masikio, hiyo ni mstari wa 9, ya kusikia na asikie. So that Jesus anataka tuwe careful to understand about the seed. Hallelujah. And nimesema we are the seed of the Lord. Na kila mmoja, nimekuwa na mafunzo haya kwa muda mrefu sana, nikiwaambia kwamba hakuna mtu amekuja kanisani amekaa. Kila mtu ako hapa, kuna kazi ya Mungu iko begani mwake kwa kiwango cha wito wake, na Mungu ana expect kwamba utaifahamu na utaanza kuitenda. Na kwa hivyo kila siku unastahili kujiangalia kama una grow, kama unakomaa, na uangalie sana sehemu ambayo umefika, usirudi nyuma. Kuna mtu anaweza sema, mwaka jana nilikuwa naweza kufunga siku 7, mwaka huu nashindwa kufunga siku 2. Ni kwa nini na hujazeeka na uyuko mgonjwa? Ni kwa sababu umeregea. Kuna sehemu umeacha kupigania tamaa ya Ukristo. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa sababu hiyo, mpendwa, ni vizuri sana tuwe makini kwa Ukristo uliowekwa ndani yetu. Make sure that you are a seed, the chosen one, ambayo ilizaa kwa kiwango kile ilipewa. Kristo kwa sehemu nyingine amepeana mambo ya mkuu mmoja alienda na akaita wafanyikazi wake wawili watatu na akawapea dhamana fulani waende wafanye biashara, mmoja 10 na mwingine 5 na mwingine 1. Na maandiko inasema ule wa 10 akafuna 10 na ule wa 5 akafuna ingine 5 na yule wa 1 akaenda akakimbia akaficha. Jichunguze sana mpendwa katika Kristo, sababu siku za leo tunakuja kanisani hisia zetu zikiwa kile tunapokea kutoka kwa Mungu. Na sisemi ni vibaya, lakini pamoja na kupokea ni vyema ufahamu kuna kazi ya Mungu ndani yako, na inastahili hiyo kazi ya Mungu ikomae, na inastahili hiyo kazi ya Mungu ifanye kazi kwa wakati wake. Unaona? Nilikuja ku understand the way life is. What you are doing today, kile unafanya leo kifanye vizuri sana, sababu hicho ni wokovu wa kesho. Haleluya! Hicho unafanya leo ni wokovu wa kesho. Kwa hivyo unapopewa nafasi kifanye vizuri sana, sababu hiyo ni wokovu wa kesho. Bwana Yesu ainuliwe. This salvation we are in, hii maombi tunaomba, kuna siku inakuja usimame na iokoe. Haleluya! Hii ibada tunafanya, sadaka tunazotoa, Sinaenda kusimama siku za kufinyiliwa kwa watoto wetu na sichifue utukufu wa Mungu na watoto wetu wawe wameshindaniwa. Haleluya! Na ningetaka kukuambia kilio ambacho kiko maishani mwako ni sehemu fulani ya maisha ulipewa nafasi ambayo haukufanya vizuri. And that's why every day we are given opportunity to plant and to do the best. Kila siku unapoamka, elewa hii ni nafasi ya kufanya vizuri zaidi kuliko jana. Na kwa sababu ya hiyo kujitolea na kujipeana, nataka kukuambia kwamba utatokea, itakusimamia. Nilikuwa nafikiria na naweza kupea mfano na hii. Msasi mmoja alilima na kukawa na mavuno mengi sana, akapata chakula kingi sana, na alipopata chakula akaongeza pia mifugo na akawa ako sawa. Lakini wakati mifugo iliongezeka na chakula, huyo baba akaoa mke mwingine. Bwana Yesu ainuliwe. Sababu aliona chakula kinahitaji watu wengi wa kukula. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini mtoto wake wa kwanza baada ya kumaliza kuoa na kupeleka dawari zile mbuzi na zile ng'ombe, mtoto wake wa kwanza akafanya klasi ya 7 mwaka uliofuata. Na kwa hivyo mtoto akapita na akaambiwa, sasa huu ndio wakati unastahili kupeleka mtoto wako. Na wakati huo ndio masomo ilikuwa inaonekana kitu muhimu sana hapa kwetu nchini, sababu yoyote alisoma alikuwa kitu. Na kwa hivyo mzee akasema, sasa hii ng'ombe imebaki siwezi uza, na chakula ambacho kimebaki ni kichache, sababu nimeongeza bibi na ako mjamzito. Na kwa hivyo hakuweza kusomesha huyo mtoto. Bwana Yesu ainuliwe. Na baadaye mkuu wa nchi akaja hiyo kijiji, na alipokuja hiyo kijiji akasema apewe mtoto mmoja ambaye amefanya mtihani wa shule ya upili ili ampe kasi sababu hiyo kijiji. Na mwalimu mkuu akasema tunaye mtoto mmoja alipita vizuri sana, sababu mkutano ilikuwa kwa primary school. Na sasa ule mtoto anasimamishwa, hakuenda shule ya upili. Ni kweli alipita vizuri katika shule ya kwanza, lakini shule ya upili hakuwa ameenda. Na kwa hivyo yule mzee alitoka kwa hiyo mkutano akiwa analia, kwa sababu wazee wote walimuingilia. Na kwa hivyo nilikuja kujua maisha yetu yote imepangwa na Mungu, lakini what we do, tunachukua kile ambacho ni cha kesho tunakimisiusi pahali ambapo hakihitajiki. And I want to teach you one thing in the Lord. Mungu apeanangi vitu vile tunataka. Mungu anapeananga kitu kile unahitaji. Kuna tofauti ya kutaka na kuhitaji. Okay? Vitu vile unataka ni vingi sana. Wewe hata unaweza kutaka Kenya ipeanwe iwe yako. Unataka hata Rais Ruto aresign na akupee. Si unaona? Unataka. Lakini Mungu anapeana what you need. God is Father who is aware for what you need in your life. And now, anything you are given, you are given for the future need. Hiyo neema umepewa ya kuomba, it's because that your prayer itaokoa kesho. Kutakuwa na hitaji ya kuomba. Haleluya. Na kwa hivyo ni vizuri sana tuwe makini, tuache kumisuse what we are given by the Lord. Because umaskini wetu utatokana na kumisuse kile tulikuwa tumepewa sababu hiyo siku nzito. Haleluya. Assume kwa mfano, sababu mambo kama haya hutendeka. Assume kwa mfano kwamba wakati ule tulipewa ama wakati ule tuko na kipawa, tumeenda tumefika mahali na hicho kipawa tumekosa ukizingatia ama kuzingatia njia za Bwana, tumemisuse, alafu sasa ukuje ukuwa attacked.
Bwana Yesu ainuliwe. Sasa hiyo ndio unaona, nahitaji kile kipawa ningekitumia hapa, na it is too late. Nimekuja kudiscover kwamba matatizo yote ambayo tunapitia, we were equipped for that day, we were equipped for that reason, but many of us hatuishi maisha ya uangalifu, hatui waangalifu katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hivyo tuna misuse vipawa, tuna misuse grace, tuna misuse opportunity, na kwa hivyo tatizo likija, tunahitaji mtu aje asimame. Well, Mungu alikuwa ametutayarisha sababu hiyo tatizo. Natamani Mungu afungue masikio kwamba muelewe na mfunguliwe dhamiri zenu kwamba muelewe. Nazungumza kwamba you are so equipped for the needs ahead of your life. Mahitaji yako yote ambayo yatakuja tayari Baba amesha kuequip, lakini kwa sababu ya kutokuwa makini na kumisuse, itakubidi utafute mtu. Hebu tuangalie, tusomewe Yohana 15 mstari wa 5 mpaka wa 8, na hii ni muhimu sana upate kusikia. Ninasikia season kama imefika ya kuinua watumishi wa Mungu. Nasikia kama kuna kitu Mungu anafanya katika ulimwengu wa roho. Nasikia ni kama kunahitajika sasa watu waanze kujiamini na kuamini mimi sio mtu bure. Yes, tusome Yohana 15:5 mpaka 8.
Yohana Mtakatifu 15:5 mpaka 8.
Yes.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Mimi ni mzabibu, nyinyi
ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana.
Ndio.
Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya. Realize na underline hiyo ni muhimu sana.
Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketee. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana.
Kwa vile mzaavyo sana.
sana, Nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Nanyi mtakuwa wanafunzi wangu kwa sababu ya kuzaa sana. Na jina la Mungu huwa linatukuzwa kutokana na mazao yale tunazaa. Namba 2, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Pasipo Kristo. Na hii ni jambo muhimu sana ya Mkristo kushika. Pasipo Kristo Yesu, I can do nothing. Bwana Yesu ainuliwe. Hauwezi deliver chochote, hauwezi tenda chochote pasipo Kristo. Bwana Yesu ainuliwe. Aya, jambo la nne ambalo tunajifundisha hapa, mtu yoyote asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Matawi kama hayo hukusanywa na kutupwa motoni yakateketea. Angalia sasa, na hapa ndipo nilisema ni vizuri sana uwe hukuenda shule kuliko kwenda shule na hukutoka na chochote. Afadhali ule hakuenda kuliko ule ameenda na hakutoka na chochote. Ni vyema kila area ambayo umeneemishwa utoke na mafanikio, na nakutabiria uanze kufanikiwa katika kila sehemu ambayo umeaminiwa kutoka leo kwa jina la Yesu. Ikiwa umeaminiwa sehemu ya maombi, anza kufanikiwa kimaombi. Let people surround you understand the power of prayer in you. Ikiwa umeaminiwa uinjilisti, wacha watu walio karibu na wewe waanze kufahamu kwamba Mungu anakutumia katika kiwango kingine katika uinjilisti. Wewe ambaye umeaminiwa prophetic na watu walio karibu na wewe, wacha wakufahamu na njia hiyo. Bwana Yesu ainuliwe. Unajua katika karne hii tuna manabii wengi sana ambao hawaeleweki, na wale wachache ambao wanaeleweka ni wale ambao wanajitambulisha kwa kuhusia watu uoga. Na kwa hivyo ni muhimu sana kujitambulisha katika kutenda.
Kujitambulisha katika kutenda. Kama wewe ni economist, tuoneshe kwa matendo. Bwana Yesu ainuliwe. Angalia mstari huo mwingine wa 6 inasema, mtu yoyote asipokaa ndani yangu hutupwa. Okay, hiyo ndio tumesema. Jihadhari sana mambo ya kutupwa. 7 inasema, nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote. Sasa hapo pengine muhimu sana, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa. Kitu cha kwanza ni kukaa ndani yake. Nimeomba sana pastor kwa huu na hii jambo alijaisha. Nimeombea hii biashara yangu sana na sijaona matunda. Nimeombea mume wangu sana na sijaona. Nimeombea ile na hii na sijaona. Si unajua tuko na hizo story. Lakini vyema ufahamu kwamba lazima uwe qualified before you pray. Ukae ndani yake, mujuane na yeye vizuri, na maombi yako yote yatajibiwa. Najua kila mmoja anapenda kuombewa na mtu ambaye akiombewa maombi yake yanajibiwa. Lakini ukweli ni kwamba pasia ilibasuka, kila mmoja anaweza kuwa na maombi ambayo yanajibiwa. Ikiwa utafungua nafasi ya kukaa na Kristo, ukae ndani yake na Kristo akae ndani yako, kwa hivyo maombi yako yataweza kujibiwa. Bwana Yesu ainuliwe. Na hakutakuwa na dosari ya maombi kutojibiwa. Na kwa hivyo unahitaji ujiamini. Nasikia kama tumefika season ambayo watu wa Mungu wanastahili kujiamini na usimame kwenye pengo. Na hii mambo ya kujipuuza ifike mwisho, sababu si wewe lakini Kristo ndani yako. Bwana Yesu ainuliwe. Si wewe lakini Kristo ndani yako. You need to raise. Be courageous in the Lord. Can you imagine utakaso ule ulifanyika kwako ndio ulifanyika kwa Pastor Peter. Bwana Yesu ainuliwe. Na neema ile ilipeanwa kwako ndio ilipeanwa kwa Pastor Peter. Hata wewe unaweza kuperform kile kinatakana kwamba ufungue milango yako kwa Kristo apate makao, na wewe upate makao kwa Kristo. Na ujue ukiamua hivyo mitihani itakuja, na hiyo mitihani itakuja kuprove kama kwamba uko tayari kukaa na Kristo na Kristo akae ndani yako. Kuna mitihani mingi sana ukuja ambayo unapokiri kwamba nimekata kauli Kristo awe ndani yangu, kuna mitihani inakuja ya kuprove kama umekata kauli. Na wengi wetu hapo ndipo huwa tunajilimit, alafu kutoka hapo sasa tunategemea mwingine bila kufahamu kwamba kuna siku kutakuwa mbele zako kuna kazi inahitajika. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo ni vizuri sana tufahamu kila mmoja ana wito spesheli kwa sababu ya sababu fulani ambayo Mungu ameiweka maishani mwako. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo ikiwa hitaji hilo limewekwa kwa sababu ya maisha yako, halijawekwa kwa sababu ya maisha ya Pastor Peter, basi ni vyema ufahamu mahali hiyo tatizo itakupata ama hiyo hitaji itakupata, Pastor Peter hatakuwa. Na kwa hivyo huwa tunaenda tunapata hizo nafasi na tunapata na hiyo jambo na tunaondokea. Tunasema hii ni kazi ya Pastor Peter. Bwana Yesu ainuliwe. Angalia mitume 12 wote, hakuna ule hakufanya kazi. Aliyefanya kazi kubwa sana alikuwa Judasi. Ilikuwa ngumu sana, huyu alipewa upande mgumu sana. Bwana Yesu ainuliwe. Upande wa kugeuka mwenzake na kumsaliti ilikuwa kazi nzito sana, haikukuwa rahisi. Bwana Yesu ainuliwe. Na nashukuru sababu Judasi alikufa kabla Kristo hajasulubiwa, ama alikufa baadaye. Nitasoma hapo niangalie, kwa sababu Kristo alipoenda kule alihubiria wafu, na inawezekana Judasi na kwa kule. Bwana Yesu ainuliwe. Sababu ile ni kazi alikuwa amepewa, na kazi ile ilifanyika muhimu kwa ajili ya mimi na wewe ni ile ilifanywa na Judas. Ya pili ni ile ilifanywa na Petero na Yohana na wale wengine waliofikisha injili ya Yesu kwetu. Unaona sasa? Lakini ningetaka kuambia kama Judasi angesimama, Paulo, Petro, mitume hawana injili. Injili yao ilipatikana sababu ya kazi nzuri ya Judasi. Na unajua kama Wakristo tunahisi hisia ya kwamba kitu kizuri pekee ndicho kinastahili kutukuta. Nataka kuambia dunia ya wakati wa Yusufu iliokolewa sababu ya ndugu za Yusufu kufanya kazi nzuri ya kumuuza Egypt. Unaona?
Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo kama Yusufu angechukiwa na kutupwa, kazi nzuri ya kuokoa dunia kwa miaka 7 ya njaa haingepatikana. Bwana Yesu ainuliwe. Na nimekuja kujua watu mashuhuri hupatikana kwa matatizo fulani. Nilikuwa nikisoma kitabu cha Danieli 2 na nimeona kwamba mfalme alikata kauli waganga na wachawi wauawe wote, sababu hawatamwambia ndoto yake na tafsiri yake. Na kwa hivyo Danieli alipofikiwa na hiyo ripoti, akaomba nafasi kwa mfalme siku 3 ili aletee mfalme ndoto na Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo akaokoa waganga na wachawi. Lakini ukweli ni kwamba wewe ukipewa nafasi unawatoa vichwa wote. Haleluya! Umesikia hapo nyuma eh? Haleluya! Lakini nataka kuambia wachawi wakiisha, watu hawataokoka. Halo, wachawi wakiisha, hata kanisa iwezi simama. Bwana Yesu ainuliwe. Tumejua hapa kuna Mungu kupitia watu wale wamerogwa wakiletwa hapa, na tunasikia hao wachawi wakiteta, wakitoroka, wakisema tuacheni, si unajua? Na sasa kutokana hapo tumejua kweli Kristo anatenda kazi. Kwa hivyo wachawi wanasaidia Injili, mwadhani wachawi wanasaidia hao wanakukimbiza, wanasaidia Injili sababu utakapotoka kwa Kristo unashughulikiwa, na kwa hivyo unabidi urudi kwa Kristo ili ukae vizuri. Na ningetaka ufahamu kwamba kuna kitu ndani yako, and the season has come for us to wake up and to do the will of God. Each and everyone has something for the Lord. Kuna kitu. Haleluya! Na kwa hivyo Bwana Mungu awabariki na watende mema.